Hello my lovely people, hello everyone. Hope kila mtu ako poa. Mi tu niko poa. Guys, ngojeeni muone venye shetani anafanyanga kazi. Ngojeeni muone shetani pia yeye hako kazi. Guys, sijui kama mnaangalia Senior Dave mkaona ako confused, totally confused. Hata haelewi amekanyanga wapi. He is totally confused. At least DCI Mark kidogo anaonekana anaelewa, anajaribu hadi kuimba. Lakini Senior Dave akikutwa na hao waganga saa hii ni kuenda ataenda. Guys, ni kubaya. Saa hii ni kumoto. Saa hii ile vita yenye sasa inakuja ndio kali. So Senior Dave, kumbuka ukiwa Nairobi there is something that Riaga alisema. Riaga alisema immediately ukipata au watu toka vyatuka kama mshale ukirudi Nairobi. Lakini sasa ndio mjue kuna confusion na kitu yenye haieleweki. Senior Dave ameambiwa na mapastors wangeenda pamoja akandilee. Pia shetani na yeye amechukua ushukani anawadelay. Let me tell you guys, DCI Freddy na Jeremy si ati ni wagonjwa, si ati ni wagonjwa, ni wale waganga wako kazi ndio waweze kudelay, so they are still in their mission. Kuna kitu bado wanataka kufanya, so it's high time for Senior Dave kuchanuka na ajue bado kazi iko, ajue bado kuna vita, aondoke pale. Guys, if you are willing, hii si time ya kuwauliza maswali. Hii si time ya kuwauliza ile pesa tulichanga iko wapi. Hii ni time ya tuwasaidie mahali tutaweza watoke Mombasa. Hii si time ya kuanza kufikiria about Pastor Ezekiel, sababu naona comment section watu wengi wanasema wawapeleke kwa Pastor Ezekiel. By the time watoke hapo kufika kwa Pastor Ezekiel, it is the same as kutoka hapo kufika Nairobi. So saa hii watu wanafaa kukuwa tunafikiria ama Senior Dave anafaa kukuwa anafikiria vyenye atatoka hapo, sababu bado shetani yako kazi na anajua sasa wenye walikuwa na nguvu ya maombi wametoka. Mjue hawa waganga wanajuanga kila kitu, wanaangalianga kila kitu. So this is the high time watoke pale, wasijikute pambaya, wasijikute wakirudi kwa hiyo maji tena. Aache kusema ati wawaache. Huwezi fanya hiyo kazi yote urudi uwaache. You need prayers. Hapo ni maombi inatakikana, sababu ni kazi ya shetani. Wale watu ni venye sasa wanataka kutumia their powers, wadelay hao watu ama wafukuze hawa watu ndio waweze kuacha wale. Mnaweza kuta hadi hiyo hospitali bill imejifukisha juu, na ni kazi ya waganga. Si kuzuri, si kuzuri hata kidogo. Hawa watu wako confused. So now it's a high time team Senior Dave, watu waanguke kwa maombi, wafunguanishe wale watu na Mombasa, wafunguanishwe na hiyo bahari, wafunguanishwe na that place yenye wako, wasikae pale kama wafungwa wajielewi. Sijui kama Senior Dave amejua ni Mungu amefanya hiyo kazi, sababu kitu ya kwanza kulikuwa na uwezekano ya wao kuingia hadi katikati ya bahari kuwatafuta, lakini kuna kitu nilisema that pastor alikuwa nainua mkono, ushindi unaonekana. Wakianza tu maombi hivi, wale watu wanachibuka chui, wanajileta. So hawakuwa wanaenda ndani kabisa ya bahari. So Mungu amekuwa pamoja na wao, na hadi saa hii wanataka tu neno moja tu, Only the word of God. Na wakute kila kitu iko sawa. It to pray. Ni maombi. Senior Dave, ni maombi. Acha kukua confused. This is not the time to kukumbuka microphone. Hii si time ya kukumbuka ati yule msichana alikuwa na jagi. Yaani wewe sahii umeanza kufikiria wenye uliacha Mombasa, nini Nairobi na uko Mombasa kwa vita. Hiyo ulisikia wapi? Oh my God. What is not happening? Shetani anataka kuchukua nafasi hapa kama hamuoni. Acheni watu, acheni tuombe. Tuombeni sana. Senior Dave is totally, totally confused. Totally confused. So, hapa ni maombi inatakikana. Hata tukichanga maombi, ndio tunaweza changa na waganga bado wakuwe wako kwa mission, waende wakifikiria wanaendea transfer, wakute hata haipatikani. Shetani sasa ako kazi. Sasa ni maombi, wanaweza hadi pata hiyo pesa. Mkute wakisema wanaenda wanajikuta tu wakirotate mahali pamoja. So it is prayer. Prayer, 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 prayer. Na sababu hadi pastor wamebeba Bible. Sijui kama Senior Dave na DCI Mark ndio hata wako na Bible hapo. Hata hawakufikiria kusema wanaweza achiwa Biblia moja. Ndio muone vinye shetani anafanyanga kazi. Anafanyanga kazi ambavyo hamwezi jua. That is the confusion of the devil yenye iko hapo, na ishindwe katika jina la Yesu. Tunaikemea in Jesus name. May the blood of Jesus iwafunguanishe na hiyo Mombasa kabisa. Hiyo bahari iwakatae, iwafukuze huko, warudi Nairobi. Iwakatae kabisa, warudi Nairobi. That is the confusion of the devil. Shetani yako kazi. Shetani sasa ameamka. Amejua wenye wameachwa hawana nguvu. Hapo ni DCI Mark tu ako na neno ya kutamka. Sometimes hadi Chambe anakuanga na neno kuliko Senior Dave. Chambe ako na word yenye anaweza toa kuliko Senior Dave. Let me tell you guys. So here ni tuache maswali, tuwasaidie watoke Mombasa, tukawaulize maswali wakiwa Nairobi. Yeah. Devil is a liar na ako kazi. So guys, let us pray for this team. Acheni tuwaombee.